Kinachosema God is on my side, Mungu yuko upande wangu. God is on my side, Mungu yuko upande wangu. Tuangalie kile kitabu cha Yohana sura ya 8, Yohana sura ya 8 kuanzia mstari wa 3 mpaka mstari wa 11. Mstari ule wa 3 mpaka 11. Kila mwenye Bible naomba twende pale, twende pale. Yohana sura 8, tunaanza wote mstari wa 3. Peleka jicho lako pale. Waandishi la Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati, wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati Musa alituamuru tuwapige kwa mawe wanawake namna hii, nawe wasemaje? Nao wakasema neno hilo wakimjaribu ili wapate sababu ya kumshtaki. Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi. Mstari wa 7. Lao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe. Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Mstari wa 9. Lao waliposikia wakashtakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianzia tangu wazee hata mwisho wao. Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati. Mstari wa 10. Yesu akajinua asimwone mtu ila yule mwanamke, akamwambia, mwanamke, wako wapi wale washtaki wako? Je, hakuna aliye kuhukumu kuwa na hatia? Mstari wa 11. Akamwambia, hakuna Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako wala usitende dhambi tena. Somo letu linasema Mungu akiwa upande wangu. When God is on my side, Mungu akiwa upande wangu. Ukiangalia Zaburi sura ile 56 ule mstari wa 9 unasema kwamba Mungu akiwa upande wangu. Ukiangalia Zaburi pia sura 118 mstari wa 6 unasema kwamba Mungu akiwa upande wangu. Ukiangalia Warumi sura 8 mstari wa 31, Baba pia inasema kwamba Mungu akiwa upande wangu, ni nani aliye juu yangu? Na wakati inaendelea katika dakika chache kabisa zijazo, namwamini Mungu ndani yangu ya kwamba Mungu aliyopo upande wako atakupa ushindi kwenye kila eneo. Haleluya! Namwamini Mungu ndani yangu ya kwamba katika dakika chache ambazo ziko mbele yetu, Mungu atakupa kushinda kwenye kila eneo. Bwana po sifa. Kwenye ndoa utaona ushindi, kiuchumi utaona ushindi, kwenye uzao utaona ushindi. Kila eneo unamhitaji Mungu utaona mkono wake ukikusaidia. Haleluya! Bwana po sifa. Bible inasema ya kwamba waliinuka Mafarisayo pamoja na waandishi. Hawa walikuwa ni watu wenye nguvu, watu wenye mamlaka, authority. They had authority. Walikuwa ni watu wenye mamlaka. Wakawa wamemkamata mwanamke, wamemweka kati, mtu mmoja wamemweka kati, wote wakampeleka kwa Yesu ili waende wakamshtaki. Na siku zote mtu yeyote ambaye ni chaguo la Yesu mara nyingi anakuwa ni target ya shetani. Yeyote ambaye Yesu amemchagua, mara nyingi adui huwa anamlenga sana. Ukiona kina Yusufu, Mungu aliwachagua, lakini ndio waliokuwa Ukiona watu wote ambao Bwana aliwaita kwenye Bible, wote wameishi, wamepitia maisha magumu. Kila mmoja ana mapito yake, kila mmoja ana rangi ya mapito yake, lakini mapito yao ni utabiri wa kesho yao, jinsi itakavyokuwa. Yale unayopitia, mapito unayopitia, it is a prophecy wa mahali unapokwenda. Na kwa kuwa jicho la Mungu linakutazama, jicho la Mungu linakuangalia. Watu wengine wanadhani kwamba unapokuwa unapita katika jaribu fulani, Mungu huwa hakuoni. Mungu anakuona. Hata kina Yusufu Mungu alikuwa anawaona. Wanauzwa, jicho la Bwana liko juu yao. Wanatupwa ndani ya mashimo, jicho la Bwana liko juu yao. Lakini Mungu alikuwa ndivyo alivyokuwa anawalea. Yeyote aliitwa na Bwana huwa anapitia maisha fulani magumu, lakini kesho yake ni nzuri. Kesho yako ni kubwa, kesho yake ni nzuri, kesho yake ni kubwa, kesho yake ni nzuri. Angalia kina Daudi, wote wamepita katika mapito ya maisha magumu, lakini kesho yao ni kubwa na nzuri. Jicho la Bwana liko juu yako mpendwa, katika kila jambo unalolipitia. Usidhani Bwana amefumba macho, macho yake yanakutazama. Na mimi nimekuja kukwambia, kwa kuwa Bwana anakutazama, utatoka kwenye kila leo katika jina la Yesu. Utatoka kwenye shida yako katika jina la Yesu. Utauona mkono wa Bwana ukiwa unakusaidia. Mungu wako yuko hai, Mungu wako hajalala, Mungu wako hasinzii, yuko macho mchana na usiku. Jicho lake linakutazama. Naona unashinda katika jina la Yesu Kristo. Ninakuona unatoka kwenye kila leo, umeingia kwenye jambo lako zito, unatoka ukiwa mshindi. Hakuna mtu yeyote ambaye Bwana amemwinua, jicho lake liko juu yake, alafu akazama akapotea. Mwanangu, hautazama, maisha yako yatazama. Bwana akuinua katika jina la Yesu. Ukaonekane kwa mkono wa Bwana, uonekane katika jina la Yesu. Sema ninatoka, sema tena ninatoka, sema kwa tena ninatoka, linatoka, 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 linatoka kwenye kila leo, linatoka. Weka mikono yako juu, sema kwa jina la Yesu, mimi ni mshindi. Sema tena kwa jina la Yesu, mimi ni mshindi, mimi ni mshindi, mimi ni mshindi. Sema mimi ni mshindi. Mungu yuko upande wangu, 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 Mungu yuko upande wangu. Rudia hayo maneno, rudia hayo maneno. God is on my side. God is on my side. Mungu yuko upande wangu, Mungu yuko upande wangu. Lilala liye juu yangu. God is on my side. I am a victor. I am a victor. Mimi ni mshindi. Bwana yuko upande wangu. Kwenye vita hivi, Mungu yuko upande wangu. Kwenye vita vya kazini, Mungu yuko upande wangu. Kwenye vita vya ndoa, Mungu yuko upande wangu. Kwenye vita vya kiroho, Mungu yuko upande wangu. Kwenye mapito yangu, God is on my side. I decree and declare, I am a victor. Litashinda katika jina la Yesu. Litashinda katika jina la Yesu Kristo. In Jesus' name. In Jesus' name. Sikiliza wapendwa, wakati waandishi pamoja na Mafarisayo wote wamemkamata mwanamke huyu. Imagine, hawa ni wanaume, sio wanawake wenzake. Hawa ni wanaume majitu makubwa, lakini anakamata mwanamke mdogo, yanamkokota. Yesu alipoona hivi, akaona hapa lazima niingilie kati. Maana Torati ya Musa inawaambia wampige mawe, wamuue. Sasa no, Liingilie kati. Mahali Yesu alipoingilia kati pana ushindi. Jambo lolote ambalo Mungu ameingilia kati utaona ushindi wake. Hauwezi ukazama na umemhusisha Mungu. Niliwaambia Jumapili iliyopita ya kwamba tupunguze na tuache manunguniko, lakini badala yake tuombe. Badala ya kumnungunikia mume wako, muombe. Badala ya kunungunika kwa ajili ya kazi yako, iombee. Badala ya kunungunika kwa ajili ya watoto wako, waombee. Badala ya kunungunika kwa ajili ya kaka yako, mwombee. Badala ya kunungunika kwa ajili ya baba yako mzazi, mwombee. Maana Biblia inasema kwa kitabu kile cha Warumi, Isaya, Wafilipi sura ya kwanza mstari 22, mstari 22 inasema kwamba kwa maombi yenu mtajaliwa kunipata, kwa maombi yenu mtajaliwa kunipata. Unapoomba utampata mpendo wako, unapoomba utapata moyo wa mume wako, unapoomba utapata mioyo ya watoto wako, utaigeuza, utaileta kwako. Wafilipi imesema ya kwamba mkiomba mtajaliwa kunipata, msipoomba hamtanipata. Kumbe nikiomba nitampata mume wangu, nikiomba nitampata mke wangu. Badala kunung'unika, nikiomba watoto wangu watarejea. Nimekuja kukwambia ya kwamba tutakapoanza kuomba mahali hapa, yeyote uliyetaka arejea mikononi mwako, Mungu atamrudisha katika jina la Yesu. Mungu atamrudisha katika jina la Yesu. Mungu atamrudisha katika jina la Yesu. Yeremia 29 mstari wa 7 inasema ya kwamba uombe mji ili uwe na amani. Uombe mji ili uwe na amani. Maana amani ya mji ni amani yako. Amani ya mji ni amani yako. Amani ya mume wako ni amani ya kwako. Kama mume wako hana amani, leo pia huwezi kupata amani. Kama watoto wako hana amani, huwezi kuwa na amani. Kama mama yako mzazi hana amani, huwezi kupata amani. Kama ndugu zako wana amani, huwezi kupata amani. Unaweza ukajikoga sana ya kwamba ili mradi mimi niko vizuri, sina haja ya kaka zangu, sina haja ya mama yangu, sina haja ya ndugu zangu. Lakini ngoja nikwambie, siku kaka yako amelazwa na unaona hali yake ni mbaya, utachukua chochote ulicho nacho kwa ajili ya kumsaidia. Huwezi ukawa na amani wakati mama yako yuko kwenye hali mbaya. Utachukua fedha kwa ajili ya mama yako mzazi. Kwa maana Biblia inasema ya kwamba ukiomba utanipata, ukiomba utampata mume wako. Punguza manung'uniko, omba, omba. Haleluya, omba. Watu wengi tunanung'unika, lakini hatuombi. Funga, omba. Filipo anasema kwamba mkiomba mtanipata, kwa msipoomba mnipati. So you need to pray mpaka unampata. Haleluya. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Biblia inasema Mungu ndiye anageuza mioyo ya baba ielekea watoto, na watoto mioyo yao ielekea baba. So ukiomba unageuza moyo wake unakuelekea wewe. Kuna dada mmoja ambaye mume wake yuko Kenya, alikuwa anatushuhudia, yuko Kenya, wana watoto watatu, watoto watatu, yuko Kenya kule. Amekuja hapa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, akatushirikisha tukaomba pamoja naye. Lakini mwanamume alikuwa amemtema, ameachana naye, na mama mkwe amekuwa kama kisiki hapo katikati, hataki huyu dada. Hey, hamtaki. Na mimi kama najiuliza kama hamtaki, anataka muoe yeye. Bwana apewe sifa. Watu wazima jamani. Wewe sema sitaki mwanangu olewe. Unataka kumuoe? Haleluya. Acha waoane. Tuwapiga pawa. Tuwapiga pawa. Mama mkwe pingilo kakata roho. Kakumbuka andiko la Isaya ya kwamba Uzia alipokufa ndipo alipomwona Bwana.
La mama mkwe alipodondoka tu pa, mwanaume akatafuta simu, kampigia mpenzi wake, njoo hani, sweetheart njoo. Dada amefunga safari sasa hivi yuko Tanzania, yuko majuu. Uzia kacha amekufa. Bwana apewe sifa. Kwa sababu kuna kamtu kalikuwa kamekaa pale, akataka dada akae kwenye ndoa, na ana watoto watatu walikuwa wanaishi hapa Tanzania. So mwanaume akatoka kacha hapa kazi, alikuwa anafanya kazi nzuri, karudi kwao. Lakini mama mkwe hamtaki. Mtizedi, simtaki. Mungu anaga utizedi. Haleluya. Unaweza kufunga ndoa tena mchina na mambo yakaenda. Kwa kama sima kama kisiki, Mungu anakupiga unatoka ili mambo mengine yaweze kuendelea. Haleluya. Kwa hiyo you need to pray, unahitaji kuomba. Na sisi tulimhoja akasema swali moja tulimuuliza, je, unampenda? Bado unampenda mpenzi wako? Unampenda mume wako? Akasema nampenda. Ukishasema ninampenda, na sisi tunapata nguvu ya kumdai. Haleluya. Pata nguvu ya kumdai. Weka mikono yako juu. Sema katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Ninaomba kwa ajili ya ndugu yangu niliyepoteza mawasiliano naye, kwa damu ya Yesu, mtu yeyote ambaye tulizaliwa naye lakini amejitenga na familia, kwa damu ya Yesu Kristo ninamwombea mahali alipo. Ndugu yangu yeyote alijitenga na ndugu zake, alijitenga na dada zake, kaka yangu yeyote, mtu yeyote niliyezaliwa naye, namrejesha katika jina la Yesu, namrejesha katika jina la Yesu, namrejesha katika jina la Yesu, namrejesha katika jina la Yesu. Omba, omba, omba. Una ndugu yako mahali amekata mawasiliano, hawasiliani na ndugu zake, ndugu zake wameparaganyika, hakuna anayewasiliana na mwenzake. I pray for them today. Ilo kongo la giza, hiyo roho inakaa katikati yao, inakaa watoto wako, inakaa ndugu zako, mlizaliwa tumbo moja. Ile roho iliyomtoa kaka yako ameanza kujitenga, atenga mchangamani na wenzake. Hiyo roho inatoka katika jina la Yesu. Hiyo roho inatoka katika jina la Yesu. Hiyo roho inatoka katika jina la Yesu. Ayasakarakatea rapakatakarata resokataratia repakatakarata rasokotarati lepesakatararia rokotokaratia. Kwa moto na damu ya Yesu, kwa moto na damu ya Yesu Kristo, in the name of Jesus Christ. Sikiliza, unaweza ukawa na ndugu wanne, lakini mmoja akawa amejichomoa, hataki kabisa kumpigia hata wenzake simu, kile umekata mawasiliano kabisa. Mtu yeyote ambaye alikuwa karibu na wewe lakini akajichomoa, tunamdai arudi. Kijana mmoja nilikuwa mama mmoja alikuwa hapa, nikawa naomba naye, mtoto wake alitoka kaenda Dar es Salaam, kakatalia Dar es Salaam kabisa, kakatalia Dar es Salaam kabisa miaka mingi. Anaitwa Levis Kazinza, miaka mingi. Tulipoanza kwamba yule kijana, na yule ndio ulikuwa mlango wa yeye kuokoka, alikuwa ndio mlango wa yeye kuokoka, lakini alipotea miaka, mama yake hana mawasiliano na yeye kabisa. Lakini ni mapepo. Imagine watoto ambaye mmekuwa pamoja, mmekula sahani moja, mmenyonya ziwa moja, lakini mwingine anajitenga, hataki kuchangamana na wenzake. Hii ni roho, hii ni roho. Inua mikono kwa mara ya mwisho. Kama unapenda ndugu zako uliozaliwa nao tumbo moja, kuinua sauti yako kwa ajili ya kuombea kwa dakika moja. Sema kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu.
Sema tena kwa jina la Yesu, ndugu zangu wote niliozaliwa nao tumbo moja, kwa damu ya Yesu kila mmoja linamrudisha kwenye tumbo la mama yangu. Sema kwa damu ya Yesu linarudisha ndugu zangu wote tuliozaliwa tumbo moja, nawarudisha kwenye tumbo la mama yangu. Natangaza ukombozi wa hiki kizazi. Kila roho inayotugawa, kila roho inayotugawa, kila roho inayotugawa, kila roho inayotugawa, kila laana inayotugawa, vunjika, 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 vunjika. Natangaza ukombozi wao, natangaza ukombozi wao. Funguka mstari wa kwanza, funguka mstari wa pili, funguka. Hey! Omba kwa dakika moja, omba, omba, omba. Rapakatekeregetia leshokotakaraka lerasakataya kayasakeregeti. Taja kaka yako alipo, anza kumfungua. Taja dada yako alipo, anza kumfungua. Hiyo roho inayovamia, hiyo roho ya kujitenga, piga hiyo roho, toka, achia katika jina la Yesu. Rapakaregetea wote nawarejesha katika tumbo la mama yako, lofungua katika jina la Yesu, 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 lofungua kwa damu ya Yesu Kristo, lofungua kwa damu ya Yesu Kristo, lofungua kwa damu ya Yesu Kristo. Rapakateketea lesokotaraya in Jesus' name. Jesus name. Wapendwa, nisikilize. Huyu dada hakuna mahali paliporekodiwa kosa lolote lingine la huyu dada, lakini kosa moja linakuzwa mji mzima, kila mmoja aweze kufahamu. Ndivyo wanadamu walivyo, huwa hawakumbuki mema uliyowatendea, lakini kosa moja wanang'ang'ana nalo, wakuchafue, waharibu CV yako. Usidhani kwamba wameachishwa kazi, wengine kwamba wana utitiri wa makosa. Hapana, wanasubiri ufanya kosa moja, lile kosa linafuta wema wote, wema wote. Kwa unakuta watu wanaachishwa kazi, lakini kwa sababu ya kosa moja tu, ndoa zinavunjika, watu wanaachana kwa sababu ya kosa moja tu. Wanasahau mema uliyofanya, mazuri uliyofanya. Hilo lisikushangaze. Ndivyo wanadamu walivyo. Utafanya kitu kizuri leo, hutasikia mahali popote. Lipua sehemu moja tu, changa katika jambo moja tu, uone namna habari zako zinavyozagaa, jinsi watu wanavyokuchafua. Huyu dada kosa moja, kasema hapa tumempatia, koja tupane naye, lakini na wale walomkamata, wale wazee wa dini, wale waandishi na Mafarisayo, na wao pia walikuwa na ya kwao, walikuwa wameyakalia, lakini kwa huyu amepatikana, wanapanda naye. Sio kwamba nao pia hawakuwa Wazinzi, alikuwa ni wazinzi, wengine walikuwa ni walevi, wengine wametoa mimba, wamefanya mambo machafu, lakini huyu ndiye amekamatwa, ngoja tupande naye. Ndivyo wanadamu walivyo, ndivyo wanadamu walivyo. Kosa lako moja watalitumia kukuchafua, lakini kwao yamekalia. Ndio maana Yesu alipoona vile wamemleta mbele zake, akainama katika ardhi. Alipoinama na kuanza kuandika, akainuka tena akaangalia. Alipoangalia akainama kwa mara chini kuandika. Alipoanza kuandika, kila mmoja akaanza, dhamiri yake ikaanza kumsuta, akaanza kukumbuka, na mimi pia niliwahi kubaka, na mimi pia niliwahi kufanya kitu fulani. Maandiko yanasema wakachomoka mmoja baada ya mwingine. Atatumia jambo lako moja ambalo umekosea, lakini anasahau ya kwake. Let's go kazini, sio mtu anakufanyia figisu figisu, na kumbe lile lile ambalo amekukuta nalo, na pia huwa anafanyaga hivyo hivyo. Ndio mioyo ya wanadamu. Lakini Mungu anapoingilia jambo, no matter wamekuchafua namna gani, hey, haijalishi ni midomo mingapi imekuchafua, wamekupaka mavi, tembea mahali unajiona kama unatembea uchi, lakini Mungu akiingilia kati jambo lako, iwe ni kazini, iwe ni kwenye ndoa, mahali popote wanadamu walipewa vinywa vya kukuchafua, Mungu huwa ana tabia ya kufuta kila kitu, kuzima midomo yao. Haleluya! Mungu anajua. Mungu ni fundi wa kufunga midomo ya watu, ni fundi. Akikuona umemshinda na kuzima mazima, unapotea, unapotea kabisa. Ndivyo Mungu wetu alivyo. Tuko kwenye kizazi kingine. Hiki ni kizazi ambacho mtu yuko radhi atumie muda wake, atumie pesa, lakini akuangamize. Kuna ugonjwa unaoitwa na huu ni ugonjwa wa Kiafrika wa kutaka kumshusha yule anayejaribu kupanda. Watatumia kila aina nguvu ili wakushushe. Wanaweza kukuchafua, wakiona umeshindikana, anatumia mbinu nyingine. Hata kama ni hela, anaweza akatoa hela zake akampa mtu ili mradi uteremke. Hii ndio tatizo la Afrika. Afrika tuna shida, sio Tanzania tu, Afrika, Afrika hatupendi kuona mtu ameinuka. Ukijaribu kuinuka, utaona watu wanainuka kinyume na wewe. Haujawahi kuona umefungua biashara, unaanza kama unauza, unashangaa kuja mwingine anaweka hapo nyanya hapo katikati karibu na wewe hapo. Baraka kama huyu anainuka, ngoja na mimi niweke hapa pembeni. Huyo pia lengo lake ni kukushusha. Anaona kabisa aina ya biashara ulionayo, na anakuja anaegesha hapo katikati. Anaegesha hapo katikati. Hujai kuona hata huduma. Wakati mwingine mimi mwenyewe nashangaa hata makanisa ya kiroho. Unashangaa kanisa kama liko hapa, mwingine anakuja anaweka hapo korongoni. Huko unaweza kujiuliza, kuna kanisa moja tulienda pale Sanawari pale kule juu. Kanisa hili ni kanisa, ukuta wa pili ni kanisa. Niambie hapa mnafanyaje ibada? Wote mna maspika. Ibada inakwendaje? Lakini wote tunamwabudu Mungu mmoja. Lakini kwa wazungu hicho kitu hakipo. Lakini Afrika kila mmoja anataka kuteremshe. Akiwa unainuka anataka Shushe ili usionekane. Hii ni roho mbaya, hii ni roho mbaya, hii ni roho mbaya. Ukiona mtu ameanza kuchanganya maisha fulani, nakwambia watatafuta mpaka msichana wako wa kazi. Hey, unanisikia? Watatafuta mpaka msichana wako wa kazi au mtu wako wa karibu ni nani, waje wampeleleze. Oh my God. Pastor, unahamia mahali huna issue na mtu, lakini siku ya siku anasema yule fundi. Unaweza kujiuliza, nani kawaambia mimi ni fundi? Wanachunguza intelijensia, wanatafuta namna kuteremshe, lakini kwa kadri unavyojipanga na kwa Mungu yuko upande wako, atakutetea hata kwenye vikao vyao. Hawatafanikiwa katika jina la Yesu Kristo, hawatafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Sema katika jina la Yesu. Sauti yako ya kirefu, sema kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Inua sauti yako kama simba, sema kwa jina la Yesu. Linazima kila maneno yanayovumishwa kinyume na mimi, linazima kila maneno yanayovumishwa kinyume na maisha yangu. Kwa damu ya Yesu nafunga vinywa vyao, nafuta maneno yao, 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 nafunga vinywa vyao, nafuta maneno yao. Karata karatea, lepakaragate karataya, rasekete karataya, karaseketea, regete sataya, lepakarakataya, lepekesekete karata, rasakataratea, nafunga vinywa vyao, nafuta maneno yao kwa moto na damu ya Yesu Kristo mwana Mungu hai. In Jesus' name. Jesus. Kuna watu unaweza ukawachafua, lakini wengine waache. Kuna wengine unaweza kupita na majina yao, lakini wengine waache. Unajitafutia matatizo. Na mimi ukiamua kunichafua, mimi najua namna ya kudili na wewe. Bwana apewe sifa. Kuna watu wengine ambao walikuwa ni shida kwangu, nasema nyie hamnijui. Bwana apewe sifa. Sasa mimi nitatumia gharama, lakini nitawamaliza. Nikaenda kanunua kufuli mpya. Haleluya. Mpya. Kaingia gharama kanunua kufuli mpya. Kapiga majina yao power. Nikafunga kwenye kufuli. Kama mwinuki mpaka kuja kuniomba msamaha. Haleluya. Yaani wachezea watu wengine, lakini wengine waache walivyo. Amen. Nikaingia gharama kanunua, kaagiza, nenda kaniletea kufuli. Kaleta kufuli. Kaandika majina kwenye karatasi. Kapiga pawa ya uhakika ya siku 7. Kisha kayabana kwenye kufuli. Funguo nikachomoa. Maana mtu anaweza akafungua. Hizo funguo ziko ofisini, natembea nazo. Wale watu wameona rangi zote. Hamna mtu aliyetulia pale walipokuwa. Kila mmoja amekimbia, amesambaratika. Amen. Mungu anajua namna kufunga hii midomo. Wewe funga. Taweka mpaka super glue. Funga. So watu wako busy namna kukuteremsha tu, ushuke tu, ushuke tu. Utashuka wewe. Mimi sishuki. Mungu yuko pande wangu. Mungu yuko pande wako. Mungu yuko pande wako. Mungu yuko pande wako. Utashinda kwa jina la Yesu. Mungu yuko pande wako.
Hatakuacha katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana kwa sifa. Sikiliza. Sikiliza. Unajua, licha ya uovu ambao huyo mama aliufanya, ni kweli alizini, lakini ndani ya zinaa yake Yesu anaona kitu cha tofauti, tofauti na jinsi watu wanavyomtazama. Hujanielewa? Watu walikuwa wanamuona ni mzinzi, hafai, lakini kumbe kwa Yesu bado anafaa, astahili kuuawa. Ndani yake Yesu anaona nyota, lakini watu wanaona huyu hafai kwenye jamii. Ukiona Yohana hiyo hiyo sura ya 4, Biblia inasema ya kwamba Yesu alikuwa anapita Samaria, akaingia katika kisima cha Yakobo, akaenda akakaa pale katika kisima cha Yakobo. Alikuwa pamoja na wanafunzi wake. Alipokuwa pale na wanafunzi wake, alikuwa na mwanamke mmoja pale. Yesu akasema hawa, akamwambia Petro pamoja na wanafunzi wengine, ondokeni mwende mkanunue chakula mjini. Wakaondoka wote, wakaondoka. Akabaki Yesu na mwanamke, wanabonga, anampiga injili. Haleluya. Na kwa nini Yesu alifanya hivyo? Alifanya hivyo makusudi, maana yule mwanamke alikuwa ni mzinifu kuliko hata huyu. Yule alikuwa na wanaume 5 na anawa manage. Huyu ni international, ni hatari, danger. Ana mwingine ambaye kazi yake ni kusuka tu, mwingine kwa ajili ya magauni, mwingine kwa ajili ya viatu, mwingine kwa ajili ya kumtoa outing. 5 kwa mkupuo anatembea nao. Asa wanafunzi na wanamjua, Samaria nzima inamjua. Wakasema Yesu, na Biblia inasema ukienda kusoma pale chini katika sura ya 4 kule chini, wale wanafunzi walipotoka sokoni, walipokuja, walistaajabu. Hey, unaongeaje na huyu mama? Maana namna Yesu anavyomtazama yule mwanamke ni tofauti na namna wanadamu wanavyomtazama. Hujaelewa? Namna Bwana anavyokutazama tofauti na jinsi wanadamu wanavyokuangalia. Mungu anakuona wa thamani, lakini wanadamu wanakuona ni mbaya, haufai kwenye jamii. Yule mwanamke baada ya pale, hey, akaingia Samaria, mji mzima, akakusanya watu mji mzima, akawaleta kwa Yesu, watu wakaokoka. Soma sura ile vizuri, watu waliokoka mji mzima kwa sababu ya mwanamke mmoja. Wale watu wakaja wakamwambia Bwana yeye, wakamfuata yule mwanamke akamwambia Bwana yeye, yale uliyotuambia kuhusu huyu bwana tumeona mengi kuliko hata yale uliyotuambia. Uliotuambia ni machache. Mji mzima ukaokoka kupitia yule mwanamke mzinifu. Kwa Yesu anaona uinjilisti ndani, mwanadamu anaona zinaa. Wanadamu tulivyo, unaona huyo zinaa, Yesu anaona huyu ni chombo changu cha thamani. Kuna watu tulikuwa na maisha mabaya, wengine tulikuwa baya kuliko wewe, lakini Yesu alituona tunafaa kwa ajili ya ufalme wake, tunafaa kwa ajili ya kazi yake. Na wewe unafaa katika jina la Yesu. Wewe unafaa katika jina la Yesu. Na tatizo lako ni moja tu ninaloliona, kujihesabia dhambi. Yesu alikusamehe siku nyingi. Bwana apewe sifa. Haleluya. Okay, ngoja kabla sijamaliza. Biblia inasema Yesu anapokusamehe akumbuke dhambi zako tena. Si ndio? Anaweka dhambi yako jinsi ilivyo mashariki na nini? Akumbuke tena. Umetubu, aidha ulizini labda miaka 10 iliyopita. Unaendelea kukumbusha kale kadhambi. Ulishasamehewa siku nyingi.
Ni sawasawa na mfungwa aliyefungwa anatoka kwenye kifungo, bado anaona ni mfungwa, wakati uko huru. Msamaha ukishapita kwamba umefunguliwa, uko huru, uko huru kabisa. Kama Yesu alisema usitende dhambi tena, maana kile dhambi alikwisha kusamehewa, lakini hapaswi kufanya nyingine tena mbele. Wewe ni wa thamani, wewe ni wa thamani, John ni wa thamani, John unaweza mahali mwanadamu pokushusha, wewe na wewe usijishushe. Wewe jione wa thamani, jiongezee thamani, na kila kilichopo ndani ndicho unachotaka tukiwashe. Ile taa ya kiungu nataka tuiwashe ndani. Kama una kitu cha kimungu nataka tukiwashe leo, nataka tukiwashe leo, sababu hicho ndicho ambacho Mungu anachokiona ndani yako. Haoni jinsi wanadamu anavyokuona, anaona kila alichokiweka ndani. Anakuona wewe ni mwimbaji mkubwa, anakuona wewe ni mtumishi mkubwa, anakuona wewe ni mwombaji mkubwa. Kuna kitu umekibeba ndani yako kikubwa, lakini wanadamu hawezi kukiona. Wao wanaona makosa uliyofanya miaka 10 iliyopita, miaka 20 iliyopita, ambaye Mungu alikwisha kukusamehe siku nyingi. Tazama sasa ni mapya, ya kale yamepita, sasa ni mapya, maisha mapya, kila kitu kipya. Haleluya! Inua mikono yako juu. Unayo huduma, nataka hiyo taa iwake. Unayo karama, nataka hiyo taa iwake. Wewe ni mwimbaji, hiyo taa itawaka leo, hiyo taa itawaka leo. Hicho ndicho kitu ambacho Mungu anachokiona ndani yako. Na kuona mtumishi mkubwa ajaye, mwimbaji mkubwa ajaye, nabii mkubwa ajaye, mtume mkubwa ajaye, mchungaji mkubwa ajaye, tajiri mkubwa ajaye, kiongozi mkubwa ajaye. Hicho ndicho Mungu anachokiona ndani yako. Haoni jinsi wanadamu wanavyoangalia. Inua mikono yako juu. Kila aliyekana asimame, uliyekana usimame. Utaanza kuomba, utaanza kuomba, utaanza kuomba, utaanza kuomba. Mungu hakuoni jinsi wanadamu wanavyokuona. Mungu anakuona tofauti. Kama una huduma kubwa ndani, nataka tuichochee. Kama una kipawa, nataka tukichochee. Nataka tukichochee. Ulikuwa mwombaji, ghafla umepaki katika ulimwengu wa roho, nataka tukuchochee. Ulikuwa na nguvu za kuomba, lakini ile hali imepotea, nataka tuichochee. Ulikuwa unaweza kuona maono wazi wazi, lakini sasa yale maono yamepotea, nataka tuyachochee. Hicho cha kiroho ndicho ambacho Mungu ana haja nacho, anataka kilipuke ndani yako, kilipuke ndani yako. Pawepo na mlipuko mkubwa, pawepo na mlipuko mkubwa, pawepo na mlipuko mkubwa, pawepo na mlipuko mkubwa. Sema, e Bwana Yesu. Sauti yako iko chini. Sema, Bwana Yesu, linatubu, naomba msamaha, lisamehe, litakase kwa damu yako ya thamani. E Bwana, linajua umenichagua hata kabla sijazaliwa. Ndani yangu umeweka mbegu ya utumishi, ndani yangu umeweka huduma ya kinabii, ndani yangu umeweka huduma ya kitume, ndani yangu umeweka huduma ya walimu, ndani yangu umeweka huduma ya kichungaji, ndani yangu umeweka karama ndani yangu, Miujiza imepotea kwa damu ya Yesu. Lawasha taa, lawasha taa, lawasha taa, lawasha taa ndani yangu, lawasha taa, lawasha taa, lawasha taa, lawasha taa, lawasha taa. Giza lolote lililofunika taa yangu ya kihuduma, hilo giza litoke, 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 litoke. Prayer, kila mmoja omba, kila mmoja omba, kila mmoja omba, kila mmoja omba, kila mmoja omba. Ulikuwa unaona maono, maono saizi hayapo. Ulikuwa unaona maono, Biblia inasema katika siku ya mwisho, kitabu cha Yoeli, nitamimina roho yangu juu yao, vijana wataona maono. Maono yamekwenda wapi? Mbona huoni maono tena? Mbona ndoto zipo? Mbona huoni maono? Mbona wote ndoto? Mbona ndoto maroho machafu? Kila kipawa kimekwenda wapi? Ile huduma imekwenda wapi? Ulikuwa unaweza kulala, unaona unahubiri, ulikuwa unalala, unaona unaimba, kila kitu kiko wapi? Sema nawasha taa, ninawasha taa, nawasha taa, nawasha taa, nawasha taa iliyozimika ndani yangu, nawasha taa, nawasha taa, nawasha taa. Ulikuwa na uwezo wa kuomba kwa muda mrefu, Bwana leo huombi, Bwana leo umezimika, umezimika, umepoa, umepoa kiroho, umepoa kabisa, umepoa, hauna maono, hauna ndoto, umepoa, umelala, umepoa, umepoa. Omba, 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 rakatakaya, lekeregetea, rayasekeregetea, ratakarakatea. Umesha kusema nilikuwa ninaomba zamani, nilikuwa ninafunga zamani. Bwana siku hizi ufunge, Bwana siku hizi uombe, Bwana siku hizi ufunge. Yuko wapi yule Mary wa zamani? Yuko wapi John wa zamani? Yuko wapi Mary wa zamani? Yuko wapi John wa zamani? Hiyo taa tunaiwasha, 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 tunaiwasha. Piga makofi, omba. Clap your hands and prayer. Piga makofi, omba. Prayer, washa, washa, washa. Washa taa ndani yako. Washa taa ya kitume. Washa taa ya kinabii. Washa taa. Washa taa. Washa taa. Hiyo taa iwake. Hiyo taa iwake. Hiyo taa iwake. Hiyo taa iwake. Kisha toka. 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 Ulianza vizuri, unamaliza vibaya. Ulianza vizuri, unamaliza vibaya. Ulikuwa unaimba, sasa umekaa, umepoa, umepoa. Nimekuja kukwambia umepoa, umepoa, umepoa kiroho, umepoa kiroho, umepoa kiroho, umepoa, umepoa, umepoa. Nakataa, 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 nakataa. Ulikuwa unakaa, unaona nyimbo zinaingia, nyimbo zinakuja kwako, unatunga nyimbo, nyimbo zinakuja, unaimba. Mbona leo hakuna hicho kitu? Mbona leo hicho kitu kimekwenda wapi? Leo nakitafuta leo, leo nakitafuta leo. Rapakaregetea shataka kayasekeregetea. In Jesus' name. Inua mikono yako. Kuna watu Mungu anaotafuta. Kuna watu Mungu anaotafuta. Kuna watu Mungu anaotafuta. Anataka kuwatumia.
Kile ulichokuwa nacho, maono ulikuwa unayaona kwenye ndoto, kile kitu kiko wapi? Ulikuwa unalala, unaona unahubiri, unaona unaombea watu, unaona unaimba, kile kitu kiko wapi? Kumbe ulikuwa nao ndani, uko wapi? Mbona leo unapoa? Unaomba dakika 2 umechoka. Ule moto ulikuwa nao uko wapi? Ule moto ulikuwa nao umekuwa wapi? Umekwenda wapi? Umekwenda wapi? Nataka tuombe, na kama nakataa, taka tuombe, taka tuombe. Taa yako itawaka, utaanza kuona maono, utaanza kuona maono. Nguvu za Mungu zitakuja juu yako, nguvu za Mungu zitakuja juu yako. Tatafuta mahali, kama utapiga magoti sawa, kama utakaa sawa, kama utakuwa unatembea sawa, lakini nataka tuombe, nataka tuombe. Taa iliyozimika ndani yako. Sasa hivi unakwenda kanisani kwa kujisukuma, baraka ndani yako umekufa, umepoa kiroho, umepoa, umepoa, umepoa. Ugonjwa huwezi kukaa katika mwili ambao una moto. Nataka nikuhakikishie hilo. Kansa, takataka zile haziwezi kukaa kwenye mwili ambao una fire, kitu ambacho hakiwezekani. Kile kitu cha kimungu ndani yako kimekwenda wapi? Kimekwenda wapi? Hicho kitu kimekwenda wapi? Kimekwenda wapi? Tafuta mahali unaweza kutembea tembea, unaweza kupiga magoti piga magoti, unaweza kukaa kaa. Nataka uombe, nataka uombe, nataka uombe. Kila mmoja fungua kinywa chako, fungua kinywa chako. Mnaniangalia, maana imepaa, hamwezi kwa maana subiri maelekezo. Kila mmoja pray, omba, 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 omba. Reketekereka. Baba, katika jina la Yesu Kristo, linajua katikati yetu unao manabii, unao mitume, unao walimu wa neno, unao wainjilisti wazuri, unao walimu wazuri katikati yetu. Linajua kabisa e Bwana, maana ulisema kwenye kinabii wa Joeli ya kwamba utamimina Roho wako juu ya kanisa la sasa. Iko wapi zile karama na vipawa ulizoiahidia kanisa lako ya kwamba utamimina vipawa na karama? Mbona watu wako wamepoa? Mbona tumepoa kiroho? Tulikuwa mpaji wazuri, lakini tumepoa. Tulikuwa tunafunga na kuomba, lakini tumepoa. Tulikuwa tunaona maono, lakini tumepoa. Tumekuja e Bwana kuiwasha taa iliyozimika ndani yetu. Kila mmoja e Bwana, wale uliowajichagulia, unawajua vema, unajua majina yao, unajua maisha yao. Nimekuja kuomba kwa ajili yao. Hao ndio ulinituma kwa ajili yao Jumapili hii, wale ambao umejitolea katikati ya kusanyiko hili, hao ndio Bwana umenituma kwa ajili yao. Ninasimama na wao kuomba kwa ajili yao. Bwana mabwana, iko wapi ile karama, ile karama kinabii? Kanisa limekaa katika hali ya ukiwa, hakuna maono, hakuna unabii, hakuna maono, hakuna unabii. Nabii yoyote aliyopo katikati yetu, ndani yake ni kipawa na Naiona njiwa inashuka, naiona njiwa nyeupe inashuka. Kuna mtu anapokea, kuna mtu anapokea. Pokea kwa moto wa Yesu, pokea mafuta mapya. Ulikuwa unasikia kuchoka kwenda ibadani, unasikia umechoka, ni kama unalazimishwa kwenda ibadani. Umepoa, umepoa katika mambo ya Mungu, unajisikia mzito, maana umepoa, umepoa. Rakatakaya, rayerekereketea, ratakareketea, rakatekaraka, rakatakaraka. Lipuka, lipuka katika roho, lenda kaluka, lenda kaluka, lenda kaluka, lenda kaluka, lenda kaluka, lenda kaluka kanisa, lenda kaluka, lenda kaluka, lenda kaluka, lenda kaluka pia. Rapanorotaya, kayerekereketea, ratakarakatea, apapapapapapa, ratakareketekerete, kayekereketekera, ratakarakate, kayasakarataya, ratakareketea, perota, pairota, karota karata, rakatakarata, barokotea, leresekatea, ritarakarata. Ulikuwa unakereketwa, unasikia watu, washuhudie watu habari za Yesu. Siku hizi mbona ufanye hivyo? Siku hizi mbona ufanye hivyo? Umepoa, ulikuwa unatoka unaenda kuhubiri mahali, unahubiria watu, lakini mbona siku hizi ufanye hivyo? Umepoa, umekufa kiroho, unatembea hujui, lakini umekufa. Nimekuja kukwambia unaweza kuwa umekufa kiroho, lakini unatembea, watu wanakuona, lakini umekufa, lakini umekufa. Unatembea vizuri, watu wanakuona, lakini umekufa kiroho. Unaweza ukawa unatembea, umekaa mahali, unashika Biblia, unajifanya unahubiri, lakini umepoa, umekufa kiroho. Kushika maandiko hiyo sio tija. Ule moto uko wapi? Ule moto uko wapi? Wanarama, ule moto uko wapi? Wanarama, ndio sauti ya Bwana, hii ndio sauti ya Bwana. Ule moto uko wapi? Ule moto wa maombi uko wapi? Ile fire iko wapi? Ile fire iko wapi? Ule moto uko wapi? Ninauchochea kali yako, nauwasha katika jina la Yesu, nauwasha katika jina la Yesu, nauwasha katika jina la Yesu. Pokea moto wa Yesu Kristo, lipua katika roho. Rakataya, rakata, rakateka, karata, karata, ratakarata, apapapapapapa, rapapapapapapa, rapapapapapapa, rapapapapapapa. Pokea moto wa Yesu Kristo, rata na moto wa Yesu Kristo. Rapapao Sepakaragatia leposata makabusatea. Kwa maana siku hizi unakuja kwamba Jumapili kwa Jumapili, katikati ya wiki upate nafasi na Mungu, maana umepoa, umepoa. Nina watu katikati yetu, nina watu katikati yetu ambao wana shauku ndani yao, wanataka walipuke katika roho, wanataka walipuke katika roho, wanataka walipuke katika roho, wanataka walipuke katika roho. Aina kuna kitu kiko ndani yako, unajua kabisa una huduma kubwa, lakini kuna kitu ambacho unatamani kitokee ndani yako. Nataka niombe na watu wachache, hata kama ni mmoja.
Nataka niombe pamoja naye, nataka niombe pamoja naye, nataka niombe pamoja naye, nataka niombe pamoja na huyo mtu ambaye ndani yako una shauku kubwa ya kutaka kumtumikia Bwana. Aidha una maono, aidha unaona maono, au ulikuwa na kitu ndani yako lakini kile kitu kimepoa. Watu wengine nataka tuende kuomba, tafuta uso wa Bwana, tafuta uso wa Bwana. Sauti nisikia ndani yangu ya kama kuna watu wamepoa kiroho, kuna watu wamepoa kiroho, kuna watu wamepoa kiroho, kuna watu wamepoa kiroho, kuna watu wamepoa kiroho. Ndio maana unajisukuma kwenda kanisani, maana umepoa, umepoa, unatembea lakini umekufa kiroho. Mungu anapokuona anaona mfu ndiye anayetembea, maana umepoa, umekufa, umekufa kiroho, umekauka, hauna kitu. Yale mafuta yapo, hayapo kabisa, yale mafuta yapo, lakini unapoomba hapo ulipo unasikia maombi yako ni makavu, ni makavu kabisa. Kwa nini unasikia mkavu? Maana ulishakufa. Unajikausha mbele watakatifu wenzako, unajikausha mbele lokole wenzako, lakini umekufa, umekauka kiroho, umekauka, unajilazimisha kuomba, umekauka. Nataka niombe na wewe, nataka niombe na wewe, nataka niombe na wewe, nataka niombe na wewe. Nawasha taa ndani yako, nawasha taa ile zima, linawasha taa ile taa iwake, ile taa iwake, ile taa iwake, ile taa iwake, taa iwake ndani yako, taa iwake, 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 taa iwake. Giza liondoke, giza liondoke. Pokea mafuta, pokea mafuta, pokea upako, pokea mafuta, pokea upako. Now. Rapakarakatea. Lepepepepepe. Yashie mbele za Bwana, yashie mbele za Bwana, yashie mbele za Bwana, yashie mbele za Bwana. Sapapapapapapa. Repepepepepepepe. Rapapapapapa. Rapapapapapapa. Alistawa moto mwana kondoo unalipuka katika roho kwa damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu na moto mwana kondoo. Naachilia mafuta juu yako, naachilia nguvu za Mungu juu yako, naachilia moto juu yako. Pokea kwa jina la Yesu. Naiwasha taa ile zimika, ile taa iwake, ile taa inawaka. Pokea moto Yesu Kristo, pokea Roho Bwana yu juu yako, Roho Bwana yu juu yako. Pokea mafuta, pokea moto, taa iwake, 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 taa iwake. Leta na moto Yesu, leta na moto Yesu. Ndio, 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 ndio. Kunywa mafuta, kunywa mafuta, kunywa moto, kunywa moto, kunywa moto, kunywa moto, kunywa moto. Anza kunena kwa lugha, anza kunena kwa lugha, nena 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 kwa lugha. In Jesus' name. Power. Moto Yesu Kristo. Leta na moto Yesu. Nena kwa lugha, nena kwa lugha.
Mbele za Bwana, jiachie, jiachie, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Acha kuongea maneno ya wanadamu, lakini ongea na Roho Bwana. Speak in tongue. Nena katika lugha mpya, nena katika lugha mpya. Roho Bwana anakuja juu yako, Roho Bwana anakuja juu yako, Roho Bwana anakuja juu yako, Roho Bwana anakuja juu yako. Pokea nguvu za Bwana, pokea nguvu za Bwana. Giza liondoke, taa inawaka, taa inawaka, taa inawaka, taa inawaka. Giza toka, taa inawaka, giza toka, taa iwake, giza toka, taa inawaka, giza toka, taa inawaka. Moto Yesu Kristo, moto Mwana-Kondoo, moto Mwana-Kondoo, roho shetani ndani yako, taa iliyozima, nguvu ya Mungu iliyozima, naifufua. Pokea mafuta, pokea mafuta in Jesus' name. Moto wake ndani yako, moto wake, moto wake. Rapa, Holy Spirit, Roho Mtakatifu yuko juu yako, kila nguvu za Mungu zinashuka juu yako. Roho Bwana yuko juu yako sasa, Roho Bwana yuko juu yako sasa, Roho Bwana yuko juu yako sasa. Taa inawaka, taa inawaka, taa ndani yako inawaka, waka. Pokea mlipuko Roho Mtakatifu, pokea, pokea Roho Bwana, pokea ujazo, pokea ujazo, pokea, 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 pokea ujazo. Nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Pokea mlipuko mkubwa, pokea nguvu za Mungu ndani yako, pokea uwezo, pokea uwezo, pokea mafuta, karama iliyo ndani yako. Washa na washa na washa, ile ngome inawaka, ile ngome inanuka. Rakaya, karatataya, ratatarata, rapapapapapapa, rapapapapapapa, rapapapapapa. Fire, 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 fire. Moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka. Wanakukuzuia, wanakukuzuia. Mwasha, mwasha huyo, mwasha, mtumikia Bwana, mwashe, mwashe, fire, fire, in Jesus' name. Katika jina la Yesu, moto mwana-kondoo, nguvu za Mungu ziko juu yako. Taa iliyozimwa na giza, giza linaondoka, giza liondoke, giza liondoke, giza la kufunika naamuru kwamba litoke juu yako na kuamuru katika jina la Yesu, giza lifunika nafsi yako, naamuru kwamba hilo giza litoke. Nuru inawaka ndani, toka ndani ya nafsi yako, nuru ya Kristo inawaka, giza lote linatoweka, kila nguvu za giza zinaachia katika jina la Yesu. Navunja mikataba na maagano, navunja kila vifungo vya giza, navunja mikataba ulioingia, navunja falme zote, ninawasha ndani ya kijana, naamuru katika jina la Yesu, kila mamlaka za giza, kila mamlaka za kichawi, kila vifungo, kila mikataba, kila maagano, kila mchawi, kila mganga, kila roho, naiamuru katika jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, giza toka kwa jina la Yesu, giza toka kwa jina la Yesu, maagano na mikataba vunjika, toka kwa jina la Yesu, kila giza liachie, kila.
Giza litoke na washa taa ndani yake, kila mikataba inavunjika, makano yote yanavunjika, vifungo na kuzimu, makano yake yote na kuzimu ninavunja katika jina la Yesu. Napita na moto, napita na moto, nawasha moto ndani yako, nikivunja makano, navunja mikataba yao, navunja mikataba ya jamaa, ila kano la kufunga, ila kano livunjike, ila kano na madhabahu za kuzimu, ila kano livunjike, ila kano la kichawi livunjike. Endeleeni kunena kwa lugha, endeleeni kunena kwa lugha, endeleeni kunena kwa lugha, endeleeni kunena kwa lugha. By the power of the Most High God, I release the Spirit of God upon you, the grace upon you, the power upon you, the Spirit of the Lord, the Spirit of the Mighty, the Spirit of the Lord from above. Feel the Spirit, I feel the soul, I destroy every humanity. Na kuvua na kukuvika nguvu za Mungu, na kuvika mamlaka ya Mungu, na kuvika macho kiroho, na kuvika.